Kwa masikitiko makubwa, Wema Sepetu ameweza kumpoteza mbwa wake kipenzi anaenda kwa jina la Manunu. Manunu bana alikuwa ni mbwa ambaye kiukweli alikuwa anampa sana faraja Wema Sepetu na ni mbwa ambaye amejizolea umaarufu sana. Sasa ukipitia kwenye peji yake Instagram, mbwa huyu mwenye jumla ya followers 81,000 anaenda kwa jina la Vanilla Nunu, ila wengi wanapenda kumuita Manunu. Sasa mbwa huyu bwana amefariki leo na tunaona peji mbalimbali zimeweza kuzungumzia swala hili na wameweza kuzungumza vitu vingi sana kuhusiana na huyu mbwa, au sio bwana? Amedumu muda mrefu sana na tunaona leo inasemekana kwamba mbwa huyu bwana amefariki, na kama unavyojua hata wenzetu pia wazungu wanapenda sana mbwa, lakini pia kwa Wema Sepetu huyu alikuwa ni zaidi ya mbwa bwana, au sio bwana? Alikuwa anampa furaha kama zote. Sasa kupitia peji ya mpenzi wake Wema Whozu akaandika, kalikuwa ka real best friend kwetu, we will sure miss you Manunu wa mama, irreplaceable creature in our lives, kwamba hakuna wa kuziba pengo lake. Hapa akaandika mazishi kesho saa 4 asubuhi, au sio? Haya yalikuwa ni maneno ya Whozu kwamba alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni best friend sana, au sio bana? Na tunaona watu wamekuja mbalimbali, akaandika uchuro huo, huyo ni DJ Ali B akaandika uchuro huo. Huyu Asma akaandika na mdai marehemu. Mwingine akasema kwamba kuna msiba na mpishi sijui. Huyu ni Esha Bueti akiuliza hivyo kwamba kesho inakuaje, au sio? Na yeye ni mpishi na hajapata taarifa yoyote. Mwingine sema kwamba tunaomdai marehemu utaratibu upoje? Mwingine akasema kwamba msiba upo wapi na inabidi tukamwage kwa Mkapa, au sio bwana? Huyu ni Juma Lokole na tunajua kabisa Juma Lokole ni best friend wa Wema Sepetu. Mmoja akasema Manunu mimi nimesoma naye primary, huu msiba wake umenigusa sana, mazishi ni Sinza makaburini au Kinondoni. Wangemfanya utani. Mwingine sema so hapo ndio watu wapo msibani, hapo mnazika kesho au ukipenda boga penda na ua lake. Mwingine akasema kwamba ukistaajabu ya Anko utayaona ya Manunu. Mwingine akasema kifo cha Manunu kimenihuzunisha sana mpaka nimeshindwa kuoga. Mwingine akasema kwamba msiba upo wapi? Mwingine akasema ko hawa wamekuja kulia, mazishi saa ngapi? Maana alikuwa anatupokea vizuri tukija. Manunu akisema kwa hiyo kuna msiba. Kuna vingi vya kuhadisia wajukuu kwamba kuna kiweza kutokea kwa sababu kwa tamaduni za Kiafrika tofauti na wazungu. Wazungu bana, mbwa bana ni sehemu ya familia na ni kitu tunasema kwamba kinasaidia kwa namna moja ama nyingine katika kuhakikisha basi mambo yanaenda vizuri. Na tunaona wenyewe wanachukulia mbwa kama ni, naweza kusema kwamba ni naweza kusema ni kiumbe ambaye ana upendo wa hali ya juu. Unaona, kwa wataalamu wanakuambia mbwa anakupenda kuliko hata vile unavyojipenda, au sio? Mwingine anasema kwamba kama kweli Wema mjamzito, basi spirit ya Manunu inaenda kuzaliwa tena kwa mtoto wa Wema. Yaani kwamba kama huyu mbwa amefariki, maana yake ile spirit inaenda kwa mtoto wa Wema. Mwingine anasema kwamba kwa nini asingekufa huyu mwanaume? Hadi sasa serikali haijafika msibani wala wana CCM na Manunu ni UVC, poleni sana, Manunu hakuwa na bima. Yeye anauliza kwani Manunu hakuwa na bima? Sasa tunajua wanyama kama hao huwaga wanapewaga sana bima kwa ajili ya kuweza kwa namna moja ama nyingine kuweza kuhakikisha kabisa kwamba wanatibiwa. Kwa bahati mbaya tu mbwa huyu ameweza kufariki, lakini najaribu kuperuzi huku na huko, lakini Wema mwenyewe hajaposti chochote kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hii inaashiria kabisa kwamba bado hajazungumza chochote. Lakini Juma Lokole akaandika maskini Wema ashindwa kujizuia kwa maneno wake, au sio? Kwa hiyo ameshindwa kujizuia, tayari dogi amekata moto, na tunaona hapa watu wamekuja hapa kutoa maoni yao. Mfano mmoja akasema huu msiba umenigusa mimi. Mwingine akasema, kitu nilichopenda hamwezi muelewa chini maneno machafu. Alimpa faraja kwa kipindi kirefu.
Yaani hawaelewi mimi nina paka wangu na yeye anaitwa Manunu, huwa ananifariji kwa kweli, nikiwa na uzuri utamwona miguuni, yaani hawaelewi. Of course wanyama waga wanakupa furaha kwa namna moja ama nyingine, kukufariji. Mwingine akasema kwamba Manunu alikuwa na ucheshi, akikuona tu anakurukia. Mwingine akasema kwamba oh no, Wema usilie, utatuliza Watanzania wote. Kama hujawahi kuwa na mbwa wako utapita ukicheka, dogs are so loyal and lovely. Kwamba kwa mtu ambaye hajawahi kufuga mbwa, kwa hichi kitu mtu anaweza akachukua labda pengine ni kichekesho, lakini kimsingi mbwa wako very loyal, yani ni waaminifu sana. Very namkumbuka roho yangu alipotea nililia mpaka wamama mtaani wananishangaa au nalia, alikuwa mswiti mwenyewe. Mwingine akasema kwamba sijui kama nitaoga siku sio kwa huu uchungu, Manunu katuweza guys. Rambirambi anakusanya nani? Shisha huwa ni mbaya. Mwingine akasema kwamba nasikia marehemu maiti ulimkuta kwenye uzazi alishindwa kupushi. Mwingine akaandika kwamba Mungu akutie nguvu Wema kwenye kipindi hiki kigumu, akimalizia na kicheko. Peter Msechu tayari ashaingia studio kutoa nyimbo. Mwingine akasema kwamba kwenye ulimwengu wa roho kuna mambo mengi, kuna kitu ameepushwa nacho, watu wa rohoni kuna namna watanielewa kwamba kwenye ishu hiyo rohoni kuna vitu ambavyo Wema ameepushwa navyo kabisa. Kute Manunu alikuwa amevishwa maruni ya kumnyima asipate mtoto. Ehe, Manunu had to die for that baby, yeah, baby, for that baby to happen. Manake ni kwamba amekufa ili kumpisha mtoto azaliwe. Aliposema maneno mabaya 29 akasikia uchungu wa kukosa mbwa. Je, waliokosa watu? Kwa hiyo kimsingi inaonekana kabisa kwamba kuna kitu ambacho kinaenda kufanyika. Tukielekea dakika ya 7 kuna mmoja kaandika kwamba mbwa mwenyewe ameonekana alikuwa anaumwa, lakini ndio hivyo. Mwingine akasema anyway, akaandika kwamba mnaocheka hamfahamu ukubwa wa hili jambo, hamjafahamu somo kwenye hili jambo, iko spiritual meaning kubwa sana. Kifo ilikuwa kimnase Wema ila kikamwapukia Manunu, tafuteni mtu au sio? Mwingine akasema kwamba kama ana mimba kweli kuna kitu kinaitwa reborn and rebirth, maybe this is manake inabidi mtu afe mwingine aweze kuzaliwa. Mwingine akasema huyo mbwa ndo alimeza roho ya Wema kuzaa. Mnaocheka mfahamu ukubwa wa hili jambo. Mwingine akasema kwamba pole sana kwake, it's parvo virus inaua sana mbwa kipindi hiki cha mvua, hasa ukichelewesha chanjo. Kuna hawa virus anaona kwa jina la parvo virus wanaua sana mbwa. Ila Wema na laana. Hey, I say, watu Oktoba walikufa kusema kitu wala kuleka, amekufa kambwa kanalia jamani, asie watu wanazidisha machungu au wanakumbusha machungu yaliyotokea mwaka jana. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.